Da! Hapa nimetokea nyumbani.
Ehe.
Unajua mambo? Hii.
Ehe.
Dada kumbe kuna miba.
Ah, wewe acha tu hapa. Mume wangu anakuambia kila siku alime hapa, nakwambia kazi yake tu kulala tu. Yaani sisi.
Ah, mume wako mwenyewe si mvivu. Wenzake vijana wanafanya kazi.
Wewe acha tu.
Sasa unajua hapa nilichokuja kitu kimoja kwanza.
Ehe.
Shemeji yupo?
Shemeji yupo, kalala huko ndani.
Sasa kama kalala achana nayo, usimsumbue wala nini. Sasa hapa kitu kimoja nilichokuja kwa sababu michango pale ishakamilika.
Ehe. Mhm.
Sasa kitu kimoja wewe mwenyewe uliahidi kwamba unataka kigodoro.
Ehe. Hey, yani hapa ninapokuambia mdogo wangu niko purukushani sieleweki.
Au
Kulia au kushoto. Yaani da Molo huko kote mjini tayari nishapiga simu. Upo.
Mama!
Kuna vikundi kama vyote, tarumbeta linakuja hapa, tarumbeta sio poa.
Bajeti sasa shilingi ngapi?
Bajeti hapa mdogo wangu ninapokuambia tayari nishaipanga. Ushanielewa?
Ndio.
Yaani nishaipanga lakini sasa hapa mimi nina mwani. Unajua nina mwani? Marafiki zangu huko da nakwambia. Timu Hatupoi mama, timu Kungwi mama, timu Tetema mama.
Mama. Wote hao.
Wote nakwambia hao uwanjani nakwambia.
Na mke mwenyewe anavua mzalamu ule.
Hey, wewe acha tu ndugu yangu. Yaani nakwambia hivi, yaani siku hiyo kwanza mume wangu anipishe.
Atafurahi jamani.
Maana hizo habari zake kila siku, fyeke, fyeke mke wangu hakuna mwenye kijogolo. Yaani siku hiyo nakwambia shughuli ya ndugu yangu nataka niicheze kwa mapana 60 kama ilidela nakwambia.
Sasa ndio yote 10 dada.
Ha.
Sasa unajua unanipenda mdogo wako, sawa?
Mhm.
Sasa wewe katika pale bajeti yako pale kwenye godoro umeweka shilingi ngapi? Hapo ndo tuambiane.
Ehe. Hapo unavyoona sasa mdogo wangu, umenielewa? Hapa nimejibana bana, ndani huko nimeshaeka 200,000.
Shemeji sasa hivi. Karibu na shemeji. Unajua bwana shemeji nimefika hapa kwanza nikakuulizia kwanza. Nikakuulizia nikamwambia umelala. Sasa bora ulipofika unaweza hata kidogo pale kwenye 200,000 kuongeza hata 50,000.
Pumbavu wewe, ishia hapo hapo. Yaani mimi nilijua katika ndoa nimeoa mwanamke mwenye uweredi wake, mwanamke anajiheshimu, mwanamke ambaye anajitambua, eh? Mwanamke ambaye anajua kupambana, eh? Woman strong, eh? Mimi nikajua mwanamke mwenye akili kabisa kama nywele zangu, eh? Kumbe mwanamke, kaa kimya wewe, kaa kimya wewe. Unakaa hapa na utu tundugu twako utu unakaa kuzungumza maswala ya kigodoro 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 hicho ili iweje kwanza, eh? Eh?
Sasa mume wangu, kwani wewe hujui kama kuna shughuli ya shemeji yako? Eh?
Hilo nalijua.
Eh? Sasa kama unalijua unachoshangaa kitu gani? Mimi nikajua unakuja hapa labda mke wangu basi kama 200,000 mimi nitaongeza 300,000. Mradi mimi yani shughuli sikio ifane. Unakuja hapa unaanza kunibwakia bwakia.
Aha, yani unataka nitetee upumbavu.
Sasa upumbavu uko wapi mume wangu?
Wewe labda mimi hujanitambua vizuri na haujatambua kuwa tunda linaganda kwa sababu haliwezi kutembea. Hilo wewe hujalitambua. Hujalitambua. Wewe bwana shemeji, mimi nakwambia ukweli.
Bwana shemeji
Wewe mwanamke kama unataka kuweka hicho kigodoro ili watu wafanyeje? Eh?
Watu wafurahi, watu wacheze.
Wafanyeje? Kufurahi tu, kufurahi tu. Basi haina shida. Eh? Unanipa hiyo mimi 200,000, afu tunachukua hichi kigodoro tunachokilalia ndani, tunakiweka nje, watu wafurahi. Full stop.